Wakati ambapo joto la watani wa jadi baina ya timu mbili miamba ya Kariakoo, huku ikiitwa Kariakoo Derby, baina ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club ambao wanatarajia kwenda kukutana siku za hivi karibuni. Baina ya timu zote hizi mbili bwana, joto linazidi kufukuta kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi. Sasa ngoja nikwambie tu kwamba siri nzito imefichuka kwenye timu hizi mbili kuhusiana na ushindi ambao wamekuwa wakiupata. Waliwahi kusema wanene ya kwamba kuna mengi yamekuwa yakitokea, lakini watu wanakuwa hawayafahamu tu kutokana na vile hawataki kuyafuatilia. Sasa bwana, kipindi hichi tunaelekea kwenye mechi hii, tayari bodi ya ligi imekwisha kutoa nani mchezaji bora, lakini pia nani kocha bora. Sasa hii ndiyo jambo ambalo linakwenda kuweka ugumu kwenye mechi hii. Kocha bora ni Robertinho, kocha ambaye anakinoa kikosi cha Simba Sports Club. Watu wanakwenda kusifu na kusifia kwamba mbinu za Robertinho huenda zikatoa ugumu zaidi kwa mpinzani wake Yanga Sports Club. Wakati huo makali ya mchezaji bora Stephane Aziz Ki huenda yakaleta ile amsha amsha ama huenda yakatia ugumu zaidi kwenye safu ya mabeki ya Simba na ikashindwa kumzuia. Wakati timu zote mbili zinaendelea kujiandaa bwana, na maneno yamekuwa ni mengi sana mtaani, huku siri nzito zikiendelea kufichuka, kila mmoja akiwa anazungumza yake kutokana na ile michezo ambayo iliyopita. Tunatambua sote namna ambavyo mechi huwa zinakuwa ngumu pindi wawili hawa wanapokutana. Mmoja anaendelea kujinoa kule Avic Town, wakati mwingine Simba yeye anaendelea kujinoa kule maeneo ya uwanja wake ulikuwepo Mo Simba Arena. Sasa maswali na siri ni kwamba kwa nini timu hizi mbili zinakuwa tofauti na zamani namna ambavyo zilivyokuwa. Tumekuwa tukijadili na kuona siku zote Simba walikuwa wakisafiri kuelekea nje ya jiji la Dar es Salaam, wakati huo pia Yanga wamekuwa wakisafiri kuelekea nje ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka kambi tu inapokuja mechi hizi za watani wa jadi. Lakini kwa hivi sasa mambo yamekuwa ni tofauti, kila mmoja yuko pale pale Dar es Salaam, mmoja yuko Avic, mwingine yuko kule Mo Simba Arena akiwa anafanya mazoezi yake. Watu wamekuwa wakifichua siri wakisema kwamba kwa sasa hivi ubora na wachezaji waliokuwa nao timu zote mbili ni kwamba sasa haina haja ya kwenda kujificha, labda uende Zanzibar ama uende Arusha ama Morogoro. Hapana, hicho kitu hakihitajiki. Lakini kila mmoja anatoa neno lake na kusema ya kwamba sasa ni nani anakwenda kuibuka mshindi baina ya Simba dhidi ya Yanga. Lakini pia wewe tuandikie hapo chini kwenye comment. Je, unadhani nani anakwenda kuwa mshindi? Je, Simba ama Yanga ndiye anakwenda kuibuka mshindi ama sare inakwenda kupatikana kwenye mchezo huu ambao utakwenda kupigwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Huku wapo wachezaji mbalimbali nyota, lakini huku pia wapo wachezaji wengine mbalimbali nyota. Wakati wa Robertinho anakwenda kuongoza kikosi cha Simba, huku mchezaji Kibu D wakitaja kwamba ndio mgeni rasmi. Tuambie utabiri wako. Je, nani unadhani atakuwa mshindi kwenye mechi hiyo?